We mtoto unataka kunivunja kiuno mimi au?
We mama vipi? Unazagazaga tu kwenye mageti ya watu. Takumwaga utumbo mimi.
Eh?
Haunisikia udharau?
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mwalimu njoo. Mwalimu nakuita.
Vipi tena?
Hivi mwalimu, hivi unaweza kuruhusu hili?
Kuna nini?
Nakuuliza, unaweza kuruhusu hili jambo lililotokea sasa hivi? Eh?
Jambo gani?
Mimi wewe ndio umenielekeza niende kwa nani, mwalimu wa taaluma.
Ndio.
Nimeenda kwa mwalimu wa taaluma, nimeonana naye vizuri, nimechukua maelekezo vizuri ya mtoto wangu safi. Sasa cha ajabu natoka pale getini, kuna mtoto tena binti mdogo anaendesha bajaji. Eh? Hivi mwalimu kweli una akili timamu wewe? Unaweza kumruhusu mwanafunzi aendeshe bajaji? Ina maana hujijui?
Mama, punguza kwanza jazba mama, nisikilize. Punguza kwanza jazba. Nielezee vizuri. Sijakuelewa kabisa. Unamaanisha nini? Hebu nenda kwenye hoja.
Kwamba hujanielewa ninachoongea, si ndio?
Sijaelewa kabisa.
Naongea Kiingereza mimi hapa? Eh? Nimekwambia kuna mtoto anaendesha bajaji ni mwanafunzi wako. Niso nigonge pale mimi tena nivunje kiuno. Alafu isitoshe ananijibu mimi maneno ya karaha mimi. Eh? Yaani maneno ya chombo. Wewe mama nini umekaa mlangoni hapo? Utakuja kumwaga utumbo, nimwaga utumbo mimi?
Wewe. Wewe vipi? Mbona unakimbia kimbia ovyo tu kama una degelege la ukubwani? Shida ni nini? Alafu mbona siku hizi wewe mimi sikuelewi? Yaani umekuwa mayangu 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 mayangu. Tukifika kwenye chakula, unachukua chakula chako unaenda kulia chumbani. Wakati mwanzo tulikuwa tunakaa tunakula wote mezani. Haya, nishazoea asubuhi. Unakuja kuniamsha, dada umeamkaje? Tunakunywa chai wote. Siku hizi haufanyi hivyo mdogo wangu, umebadilika. Yaani sikuelewi. Shida ni nini? Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Hamna kitu.
Sasa kinachokukimbiza ni kitu gani? Yaani umeniona unaanza kukimbia. Naomba nikuulize, una tatizo gani? Mimi si ndo dadako. Sinabidi uniambie una shida gani? Haya, utaenda kumwambia nani shida zako? Eh? Yaani unaonekana kabisa una kitu kichwani lakini kuniambia unashindwa. Shida ni nini? Au una dada yako mwingine hapa mjini? Eh? Naongea na wewe. Naomba wakae na maongezi na wewe. Nipasua pasua tu kichwa. Nakwambia hivi, kakae na maongezi na wewe. Si umenielewa?
Binti. Mwanafunzi wangu binti.
Ni mwanafunzi wako. Kwani sasa mimi niongee uongo? Si pale getini pale nataka kunigongea mimi pale.
Mzazi, nahisi kama umechanganya. Hauko sahihi. Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, parking yetu ile pale, sawa, na huyo binti angekuja na bajaji mpaka ndani, tungeiona. Au hiyo bajaji alikuja nayo kaweka kwenye begi? Au kaweka mfukoni? Labda
Kwa hiyo mimi sina akili. Eh? Mimi ni chizi. Asante mwalimu.
simaanishi hivyo mzazi.
Asante sana, shukuru.
Sasa
Yaani kuna walimu wengine hamjielewi kabisa. Kabisa.
mbona ondoka? Mama, mbona ondoka mama?
Hebu nenda huko, sema ulijui nikae nifanye nini?
Mzazi.
Nenda.
Nikuulize swali. Kwa nini umempigia simu mama ukamwambia unataka kurudi nyumbani?
Hamna, nilimpigia mama nirudi nyumbani kwa sababu nakuona dada kwa sasa hivi hauko sawa. Unaona? Na nimeamua niende nyumbani kwa sababu nakuwa kama mzigo hapa kwa sasa hivi. Ndio hivyo.
Mdogo wangu, mimi nikuone wewe mzigo. Mimi nikuone wewe mzigo. Eh? Haya, sipo sawa. Yaani kitu gani ulichokiona mpaka unaniambia mimi sipo sawa? Hauli, huvai, haulali vizuri. Huo uzigo wako wewe nitakuonaje uzigo wakati wewe ni mdogo wangu? Na nimekutoa kijijini tumeelewana vizuri. Dada, naomba unifungulie saluni. Niwe napata 200, 300, 400 tunashirikiana vizuri tu. Angalau nyumbani mama ukituma 2000 100 2000, Kidogo inamsaidia mama. Saa hizi unanigeuka unaniambia unataka urudi nyumbani. Ina maana unataka kuniambia ulikuwa unanitest, ndio maana yake? Ulikuwa unacheza na akili yangu. Nimehangaika mpaka nimeshapata na saluni nikupeleke, unaanza kuniambia saa hizi unataka kwenda nyumbani. Unaweza ukaniambia kwa sababu gani unataka kwenda nyumbani? Eh? Unaweza ukaniambia kwa nini unataka kwenda nyumbani? Tuachane na hayo. Twende Buyani kwa Mama Bright pale. Tukabebe mzigo. Ukanisaidia kubeba, umesikia? Umenielewa? Haya, twende, nyanyuka. Nyanyuka twende. Twende bwana. Wewe kwani vipi?
Baba, mimi nimechoka sana. Kusema ukweli nimechoka, nimechoka. Nimechoka kulala nje. Nimechoka purukushani za hapa na pale kila kukicha. Lakini pia baba, nimechoka kukaa hapa nyumbani kulinda mwili wa dadangu kila siku. Nimechoka baba. Kwa nini baba yangu tusikubali tu kwamba Halima ameshafariki na tukawapa taarifa majirani wakaja hapa, tukazika tu baba yangu. Mwili utakuja kutuozea huu baba yangu, mwili utatunukia huu baba.
Unataka ukazike nini?
Si mwili wa dadangu.
Uko wapi?
Si huu hapa.
Ufunue.
Jamani, mjomba.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Hello Mama Bright.
Shoga yangu, umeshatoka au nikustishe? Maana
Kitupi.
mambo yameenda sivyo ndivyo huku.
Unasema?
Ushatoka?
Mimi ndo nakuja kwako hapo.
Du. Yaani nilijua ulikuwa hujatoka, kumbe umeshatoka. Umefika wapi?
Nipo Katanga hapa karibu na kanisani.
Mungu wangu. Sasa sijui itakuwaje, sijui nifanyeje, maana hapa nimepata kilo 5 tu.
Da, I see. Tunafanyaje sasa shogangu?
Sasa hapa naona tufanye kesho. Maana nataka nikakusanye kusanye ili zifike kilo ulizokuwa unataka, alafu nikuletee ukiwa jumla jumla.
Hapana, ngoja tu nije nichukue hivyo hivyo hizo kilo 5 ili kesho ukimaliza kukusanya nitakuja kuchukua zote.
Sawa, kama umeamua hivyo basi sawa, njoo tu.
Haya basi sawa, hamna shida, nakuja shoga yangu.
Haya, njoo shoga yangu. Ila usiponikuta utamkuta Sepi na Aneti, nitaachia maelekezo.
Haya sawa shoga yangu, nakuja. Kitufe. Njoo. Bwana, mzigo wenyewe hajapata wote, akapata kilo 5 tu. Mimi kilo 5 naweza kubeba. Sawa? Kwa hiyo rudi nyumbani. Alafu jikoni pale kuna hotpot la chakula. Kuna wali pale. Angalia kama unatutosha. Kama haututoshi, pika mwingine, ongezea. Sawa?
Mbona zilisha jana?
Bwana, tutakula hivyo hivyo bwana. Unajua sisi wajeshi.
Poa.
Haya poa.
Mimi nipo nyumbani bwana.
Haya poa, bye.
Kaa chini. Hebu kaa chini. Nisikilize buda. Nilikwambia tangu siku ya kwanza tulipokutana kwamba dada yako hajafa. Ila kuna wapumbavu wanatuchezea akili. Na ndio maana nilikwambia usilielie wala kutoa taarifa ya msiba kwa mtu yoyote. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna mtihani mwingine nataka nikupe. Hakikisha una ufaulu. Mimi nakuacha hapa. Naenda kuchukua zana zangu za kazi. Uchunge huu mgomba na hakikisha utoki hapa na usiongee na mtu yoyote mpaka mimi nitakaporudi. Safari hii kuwa makini sana mwanangu. Unajua wachawi ni wajanja wajanja sana. Unajua safari ya kwenda nyumbani kwa gari ni masaa mangapi?
Mawili baba.
Na kurudi
Mawili.
jumla?
Manne.
Sawa. Bila shaka umenielewa.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara.
Wewe umeondoka?
Kwa hiyo
Ah, wewe.
Dada, habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Salama. Hivi hiki kitu umekifanya kwa hiari yako au?
Kitu gani kakaangu?
Hapa naona mwili wako tu, lakini nafsi na kivuli chako havipo na wewe.
Kivipi yani, mbona sikuelewi kakaangu? Mbona nichanganya?
Hebu niangalie mimi, Niangalie juu mpaka chini. Unaona nini?
Nimekuona wewe.
Hiki ni nini?
Kivuli.
Jiangalie na wewe. Umekiona kivuli chako? Hicho ndicho ambacho nilichokuwa namaanisha. Na ndio maana nilikuuliza mwanzoni. Umetoa kivuli chako kwa matakwa yako binafsi au kuna mtu anakuchezea? Maana mwili bila kivuli ni hatari sana dadangu.
Sikuelewi kaka. Maana umeongea maneno mengi mpaka unanichanganya kichwa changu. Sikuelewi ni unamaanisha nini yani?
Inamaanisha nyinyi mko wawili.
Unasemaje?
Safi sana kijana wangu. Umefanya kazi nzuri sana. Sasa nipishe nifanye kazi yangu.
Baba, kwani unatoka?
Ndio, narudi mjini mara moja, bado na kazi ya kufanya kule.
Baba, mbona sikuelewi? Umekuja na wasiwasi na umechukua vitu vyako tena unaondoka. Na nimekuuliza kuhusu dada Halima na Kabuda na hujanijibu chochote. Kwani kuna nini?
Belo mwanangu, dadako Halima anaumwa, amelazwa hospitali. Nimekuja nyumbani hapa nichukue hela kidogo ili niweze kumtibia dada yako.
Mbona hukuniambia? Basi twende wote nikawasaidie kazi, kufua, kupika. Maana wewe na Kabuda hamtoweza.
Sijali mwanangu, wapo majirani wanatusaidia kazi ndogo ndogo pale nyumbani, hospitalini, na wewe utabaki tu hapa nyumbani ulinde nyumba. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Vipi, umesinzia au? Mbona kwa maelekezo utekelezi hata moja? Nipishe. Pumbavu.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Nataka kwenda nyumbani.
Nini?
Nataka kwenda nyumbani.
Naomba unisikilize, naomba utulie. Naomba utulie. Nimeshajua kila kitu kuhusu maisha yangu. Umenielewa? Nimekutana na mtu sijafika hata kwa Mabright. Kanieleza kila kitu kuhusu maisha yangu. Umenielewa mdogo wangu? Kwa naomba unisikilize mimi. Kuna mtu huyo unayekutana naye sio mimi. Yule ni feki, sio mimi. Umenielewa? Nimeelezwa kila kitu. Kwa hiyo naomba utulie. Tuongee ili tujue kabisa tunalitatuaje hili tatizo na sio kulikimbia tatizo. Umenielewa? Naomba unisikilize mdogo wangu. Njoo. Naomba nishike mkono. Naomba nishike mkono. Mimi ni dada yako. Huyo uliokutana naye sio dada yako, mimi ndo dada yako.
Si unaona nimerudi kwa Magreti, sijashika hata mzigo. Nimerudia njiani. Naomba nishike mkono. Niangalie. Mimi ni dada yako wa ukweli. Naomba nishike mkono mdogo wangu. Nakuomba, nakuomba usiniogope. Yaani usiniogope. Mimi ni dada yako. Naumia. Umenielewa? Nishike. Naomba nishike. Ona. Mimi ni dada yako, usiniogope. Huyo uliokutana naye sio, mimi ndo dada yako original. Umenielewa? Anjo. Amka. Amka baba, amka.
Sasa ni takriban masaa 4:30 tangu niondoke.
Karibu baba. Pole na safari.
Asante. Sasa kwa sasa unaweza ukanipisha, nataka nifanye kazi yangu. Na unaweza ukaenda popote pale kwenda kupumzika, hata mbali sana, ili uniache mimi nifanye kazi yangu. Sawa?
Sawa.
Halima mwanangu, najua uko nyuma ya kizingiti cha mlango wa nyumba yangu. Inuka ukanionyesha alipo mkuu wako.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.